Wiki kadhaa zilizopita, ni kama siku chache tu hivi nyuma hapo, kulikuwa na sakata kubwa sana ambalo lilijitokeza katika maisha ya Diamond Platnumz lakini pamoja na Zuchu. Kiuhalisia hawa watu ni watu ambao wanapinga, wanakataa na hawaamini, I mean wanatuaminisha watu kwamba hawako kwenye mahusiano, lakini vitendo, matendo na baadhi ya vitu ambavyo vinajitokeza kati yao vinakuja kuthibitisha kwamba hawa watu wapo katika mahusiano. Sasa bana, ilijitokeza moja kati ya stories ambazo ziliteka attention kubwa sana mpaka Zuchu aliandika matusi mtandaoni, aliweka picha ya Diamond Platnumz na akaandika kabisa lile FU, kitu kama hicho. Baadaye Romy Jones akaja aka comment pale chini, lakini Zuchu bado akasisitiza kwamba mwambie nimemaanisha hilo tusi ambalo ni FU. Of course nadhani watu wazima mnaweza mkawa mnanielewa, ni tusi fulani hivi wanapenda kulitumia Marekani, lakini maana yake kidogo ni nzito ukilitranslate kwa I mean kuitafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Sasa kipindi kile ilikuwa ni attention kubwa ambayo watu wengi walitengeneza, lakini hakukuwa na uthibitisho wa moja kwa moja. Zikawa zinasambaa picha, videos, picha, videos. Watu wengi wakawa wanajiuliza nini kinaendelea, na hakukuwa na uthibitisho kutoka kwa wahusika. Sasa bwana, leo Zuchu kupitia kipindi cha The Switch amefunguka wazi kilichokuwa kinaendelea. Kumbe ni kweli alichoshwa na action ambazo Diamond Platnumz alizifanya katika ile wanasema ni TV show ambayo inaendelea kule Netflix, ambayo ni reality show by the way. Zari ni main concern na yeye mwenyewe Diamond Platnumz ya Young African and Famous ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilimuumiza kweli kwenye moyo wake. Wengi walikuwa wanazungumza, lakini hakukuwa na namna yoyote ya uthibitisho, kwa sababu Team Zuchu walikuwa wanakanusha, Team WCB pia walikuwa wanakanusha, lakini leo ye mwenyewe amekuja kufunguka. Kwa nini amefunguka hayo leo? Imekuwaje na kwa nini alikaa kimya muda mrefu? Hii pia inakuja kutokana na namna ambavyo ameagana na Diamond Platnumz akiwa anaelekea Canada ambako alikuwa na show. Guess what? Nadhani uliona picha ambazo zimeenea. Juma Lokole alikuwa ameisambaza, nadhani ndiye aliyekuwa amerecord Diamond Platnumz akiagana na Zuchu mara mbili mbili, lakini wakikiss mdomoni, wakibusiana katika midomo yao, jambo ambalo ni mara chache kufanyika kwa watu wa kawaida ama kwa mtu na bosi wake. Sana sana utahug, utakiss shavuni na mambo kama hayo, unaweza kusema ni mapenzi ya kawaida kati ya mtu na bosi wake, lakini ile ilikuwa ni deep kabisa, kwa sababu amemkiss mara ya kwanza, lakini pia akaja akamkiss mara ya pili baada ya Diamond kufanyiwa ukaguzi na kuingia airport. Aliulizwa kuhusu hicho kitu leo kupitia The Switch, vile vile amethibitisha kwamba yeye ni mtu na bosi wake. Anasema wakati anamsindikiza labda ametumia lugha ya Kiingereza kwamba labda nilipata a little bit emotional ndio maana nikampa na kabusu. You see, yeye amesema na kabusu kwamba kidogo alikuwa ana hisia zaidi kwa wakati huo, ndio maana akamsindikiza na hilo busu, lakini huku watu wakatafsiri kabisa kwamba wao ni wapenzi. Sasa swali likaja, je, kipindi ambacho Fantana na Diamond Platnumz wana kiss, yeye ilikuwaje kwa upande wake? Amethibitisha kabisa kwamba yes, alikuwa anafanya fanya usafi usiku hiyo, yuko nyumbani, na anasema alishaanza kuona baadhi ya videos clips zinaenea. Anasema kwa sababu mara ya kwanza wakati ana shoot ye mwenyewe alienda Afrika ya Kusini, kwa maana ya kwamba alienda kumtembelea Diamond kipindi hicho wanaandaa, kwa sababu ile huwa inashutiwa kabla haijaanza kurushwa, na wakati anashoot yeye mwenyewe alikuwepo, aliona alichukulia kwamba ni kitu cha kawaida, na ndipo alipomfahamu huyo msanii anaitwa Fantana ambaye asili yake ni huko Ghana. Lakini baadaye alipokuja kuiona ile clip na namna ambavyo yeye mwenyewe Diamond Platnumz amezungumza kwamba hana girlfriend, na bahati mbaya alisema nimeona vitu vyote, lakini nadhani nilihisi mimi ni mtu mzuri kwenye kukisi, ila nimekuja ku prove kwamba siko vizuri kwenye romance mara baada ya kukutana na Fantana. Alithibitisha Diamond Platnumz kwa sababu anasema ile haikuwa kunikiss zaidi, alikuwa ananikula. Yani alitumia lugha ya Kiingereza kwamba was not a kissing, was eating, kwamba yule jamaa, I mean yule dada ni kama alikuwa anamtafuna kabisa Diamond Platnumz. Na kwa maana hiyo basi yeye mwenyewe alithibitisha kwamba tangu ameanza mahusiano, tangu ameanza kukutana na wanawake, basi Fantana ndiye anayeweza kuwa ni good kisser kuliko mabinti ama kuliko akina dada wote ambao alishawahi kuwa nao katika mahusiano. Sasa hii Zuchu leo amefunguka wazi kabisa kwamba hiki kitu kilimkela, kilimuumiza na of course kilimtoa kabisa kwenye uwepo wake, na anasema kama binadamu unajua nilichukulia kitu cha kawaida, lakini nilipokuja kuona na videos kabisa was, na kauli yake moja anasema I was just like ah, huyu mtu amenichukuliaje? So ni kitu ambacho Zuchu anapinga kwamba hayuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini anathibitisha kwamba aliumia baada ya kuona zile clip ambazo zinamuonyesha yeye mwenyewe, vipande vya video ambazo vinamuonyesha yeye mwenyewe Diamond Platnumz akimkana, lakini pili ikimuonyesha akipigana romance na huyo mwanamke ambaye ni wa Kighana. Sasa leo tena ni kama ile issue imeibuka upya, picha za Fantana zimeanza kusambaa upya tena katika Instagram accounts tofauti tofauti za Tanzania. Ikumbukwe kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanzania huwa wamejaliwa ni kitu kikitrend kuenda nacho hivyo hivyo. Sasa hii imekuwa pia na tafsiri tofauti kwa baadhi ya watu kwamba wameamua kufanya kipindi hiki makusudi ili kupoteza attention ya kile kinachozungumzwa kwamba Diamond Platnumz ana copy na mambo yanayohusiana na trend iliyopo kwa sasa, which is sidhani kama inaweza ikawa na nguvu, kwa sababu hata Nasib mwenyewe kwa maana ya Diamond Platnumz alishalijibia hilo na alishawachana wale ambao wanalizungumzia swala hilo. So sidhani kama alimuhitaji Zuchu kuwa kama backup kwake, sina hakika. Lakini pia kitu kingine ambacho binafsi nakiona hapa ni kwamba Zuchu ameamua kuweka wazi maisha yake kwa sasa. Sawa na ficha ficha, lakini ameamua kuyaweka wazi. Na Mange Kimambi kuna kipindi alishawahi kuandika kwamba Zuchu kweli yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na amefanya vurugu nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya ile video ambayo ilisambaa, lakini akina Juma Lokole walisema ni uongo, lakini pia vile vile Baba Levo mwenyewe alisema ni uongo, hakuna kitu kama hicho, watu wameamini ni uongo. Mange Kimambi amepewa uongo, hakuna kitu kama hicho, kwa sababu Zuchu yupo kwa Diamond na mambo yako safi kabisa. Sasa kitu kingine ambacho amekiongezea Zuchu ni namna ambavyo wanaishi maisha ya branding na namna ambavyo ametoa ushauri pia kwa watu wengine kwamba si lazima waishi yale maisha yao ambayo wao wanayaishi, si kitu kizuri, kwa sababu anasema yeye anaweza kakaa kwenye nyumba ya gharama kubwa, nyumba kubwa ambayo let's say anaipa pesa nyingi, si kwa sababu tu anataka kuonekana na nini, hapana, ila anakaa kwenye nyumba namna hiyo kwa sababu ni uwekezaji. Bado anasema yeye kutumia gari ya milioni 170 si kitu kikubwa kwamba ni big deal, hapana, kwa sababu yeye ni uwekezaji, kwamba hata kama kuna kampuni lolote ambayo inakuja kwa ajili ya kuwekeza kwake ama anataka ampe ubalozi, basi katika kupanga bei vile vile lazima ifikirie kwa kutizama aina ya maisha yake halisi, na anasema vitu unavyovimiliki siku zote huwa vinaonyesha pia thamani yako hata katika uhalisia. So ni ushauri ambao uliutoa kwamba kama mtu unafanya kazi ambayo haihitaji branding kubwa kama wao, huhitaji kuwa na magari ya thamani kubwa ama kupanga nyumba za bei ghali kama wao. Lakini kikubwa ambacho wambea wengi wameondoka nacho leo ni kwamba yes, Fantana alimuumiza. Maoni yako ni muhimu zaidi, unaweza ukaacha kwenye ulimwengu wa comment hapo, lakini kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu pia unaweza kubonyeza maandishi maandiko subscribe, bado hujachelewa, nafasi ipo. Hatua TV with you everywhere.